Mazuri ya Kiislamu, lakini wao ndio wanahamasisha vurugu. Kuna binti mmoja yuko huko nchi za nje huko, asili yake kwa mama na baba Waislamu, lakini yeye ndiye anaongoza kutokana na viongozi wa nchi. Sasa tunaomba kwenye maeneo haya tunapokuwa tunajenga nyumba za ibada, basi tuweke na maeneo mazuri ambayo tutafundisha pia maadili. Watoto hao wakisoma kwenye shule nzuri ambazo zimeandaliwa, wamejengewa mazingira mazuri, wakasoma elimu ya dini, lakini wakasoma na secular education, tunawaandaa viongozi wajao ambao ni waungwana na wema wenye maadili katika taifa hili. Kwa hiyo niwaombe sana, tunapokuwa tunazungumzia ujenzi wa msikiti, tuzungumzie pia masuala ya maadili katika Uislamu, lakini katika umma wa Tanzania.